Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa wiki hii ni ushindi wa Yanga katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mchezo ulioikutanisha Yanga dhidi ya Simba Sports weekend iliyopita kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Pia tutaangazia matukio mengine mengi ndani ya klabu ya Yanga.
I love you, Yanga. Mwah.
Wikendi iliyopita Yanga imetinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ikiifunga Simba Sports bao 1-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Ilikuwa lazima mshindi apatikane katika mchezo huo. Yes, na kunako dakika 25 tu za mchezo, Feisal Salum Feitoto akaifungia Yanga bao pekee la ushindi katika mchezo huo.
Feisal Salum Feitoto Abdallah ana option ngapi? Faisal ameua. Feisal Salum Feitoto anapeleka pumzi ya moto kwa Bernard David Kakolanya, anaziba jicho kwamba che che che, hawaamini macho yao. Simba Sports Club, wimbo umegeuka dakika ya 26. Jimson Mwanuke aelewa atazame wapi, manake kuna magoli yanafungwa, lakini anafungwa magoli bora na anayefunga ni bora. Feisal Salum Toto anaachia bomu kali, bomu la kuangamiza. Alipokea mali akatazama, akachungulia, cheche, hawaoni macho yao. Ben amekwenda lakini hakuna kufika. 1-0 James Samuel.
Driving nzuri sana kutoka eneo la kati mwa uwanja, pass ya Ostaz Ali Aucho, Faisal Salum wakawatambuka walinzi, akamtazama Beno David Kakolanya, akaachia mashine kutoka nje ya 18, Thunderbolt. Beno ameruka, lakini wapi, Faisal Salum anaingia kwenye vitabu vya historia alipoishia Jesu.
Ushindi dhidi ya Simba umeifanya Yanga kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ambapo sasa itacheza dhidi ya Coastal Union Julai mwaka huu. Naam, hii ndiyo Yanga na sasa imetinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabit Kandoro amewashukuru mashabiki na wanachama wa Yanga waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha timu ya wananchi inapata ushindi dhidi ya Simba. Kandoro pia anazungumzia maandalizi ya Yanga kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union.
Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wale wasiochoka kwenye timu. Kama unavyofahamu, klabu ya Yanga ni klabu ambayo ndiyo inayoongoza kwa kucheza michezo ya kirafiki mingi zaidi kuliko timu yote Tanzania. Mpaka sasa hivi tumeshacheza michezo 14 katika ligi, katika michezo yetu ya kirafiki katika kalenda yetu, na bado katika zile official games ambazo zipo kama 8 ambazo tuliwaita wakaja, hawakuchoka. Na kila mchezo ambao tunaweza tukauandaa wanatoka, wanakuja, wanasapoti. Na katika kipindi hiki labda cha mapumziko haya ya FIFA, unaweza wengi wanakufuata pembeni, wanakuambia kama mna uwezo tunaomba muandae mchezo wa kirafiki, tutakuja. Kwa ni watu ambao wanataka kuwasapoti muda wowote ili muweze kutimiza yale mahitaji yenu. Kwa hiyo mimi binafsi nipende niwashukuru mashabiki wa Mwanza, kanda ya Ziwa. Ule uwanja ulitapika, watu walitusapoti, watu walikuja mpaka hotelini kule, walikaa na sisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, walijitolea kulinda, walitupa ulinzi wa bure kabisa, watu wa Shinyanga. Kwa hiyo nadhani hadi wachezaji wenyewe kwa ile treatment ambayo walikuwa wanapewa na mashabiki wa klabu ya Yanga, walikuwa wanaona kama vile wana deni kubwa mno kwa mashabiki, kwa timu ya Yanga na jezi ya Yanga. Kikosi kimerudi salama siku ya jana, tunashukuru Mungu. Wamepewa off ya siku kadhaa hapa, nadhani wataripoti Alhamisi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Kandoro pia amezungumzia kuhusu wachezaji wa Yanga waliopo katika timu za taifa na pia kurejea kwa Kibwana Shomari ambaye alijeruhiwa katika mchezo dhidi ya Simba Sports.
Wachezaji wetu wameruhusiwa kwenda national team. Unaweza ukaanza na timu ya taifa ya Tanzania. Wamesharipoti siku ya jana jioni waliweza kuripoti, na leo nimeona wameanza mazoezi, na wengine kama Khalid Aucho kashasafiri, Djigui Diarra na yeye kashasafiri, mchezaji kama Juma Shaban na yeye pia kashasafiri. Kwa hawa wote wamekwenda kwenda kuwakilisha nchi zao, na tunaamini kwamba watawahi kurudi mapema kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mgumu na mzuri dhidi ya Coastal Union. Pia katika mchezo wetu dhidi ya Simba, mchezaji wetu kama inavyofahamika, mchezaji wetu Kibwana Shomari aliumia akatoka na nafasi yake kuchukuliwa na Farid Musa, akapelekwa hospitali, akarudi ile jioni, anaendelea vizuri, tumesafiri naye salama kabisa, na napenda tu niwaambie watu kwamba amejiunga na timu ya taifa na anaendelea na mazoezi, na tunaamini kabisa kwamba akitoka timu ya taifa atajiunga na sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi salama.
I love you Yanga. Mwah.
Na sasa tuwasikilize mashabiki wa Yanga katika mikoa ya Manyara na Dar es Salaam wakizungumzia ushindi wa Yanga na pia kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Wenyewe wakabe Mayele, Faisal atafunga, Ambundo atafunga. Wapambane na Mayele tu, kutetema kuko pale pale. Hata kama Mayele hajafunga tutatetema. Yaani wajiandae, si chini ya goli 3 Coast atakula, akishangaa atakula mkono.
Kuhusu na fainali ya kombe la Azam Federation, yani naitamani sana kama inawezekana iwe hata kesho, sababu tayari nimewasikia hawa Coastal Union. Kuna mmoja nimemsikiliza kwenye klipu yake anasema Yanga ni maiti yao, kwamba wanachagua waisafirishe au waizike wanakotaka wao. Yani hiyo kauli inanifanya yani naiona hiyo tarehe 2 ni kama mbali, kama mwaka na imani kabisa na timu yangu na kwamba siku hiyo yani kwa hayo maneno walioyaanza kuyasema hayo tutawafanya vibaya sana. Tena hao ndio watakiwa tuwapige magoli sio chini ya magoli 3 au 4.
Mimi kama mimi, kwa mawazo yangu na fikra zangu na maono yangu kwa timu yangu ya Yanga, nafikiri tutachukua kombe. Kwa sababu kwanza sasa hivi Yanga wako vizuri. Hakuna tena ile kipindi kile yani kuwa na wasiwasi, wanacheza kwanza kwa kujiamini. Kwa kweli naitakia ushindi mkubwa tena wenye kishindo.
Yaani huyu Coastal Union na yeye anatafuta nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya CAF, maana ataingia kwenye shirikisho. Kwa hiyo mechi hiyo niseme wazi, nakiri kabisa kwamba mechi hiyo ni ngumu, sio kama jinsi watu wanavyoichukulia, lakini kwa kikosi tulichonacho sisi Yanga naipa 90% ya ushindi.
Kiufupi, kuelekea mashindano ya Azam, kombe la Azam, sisi tayari tushajihakikishia kwamba ni mabingwa na hakuna shaka tutachukua kombe hilo. Tumejiandaa, tuko vizuri, na juzi kama tulikuwa tunacheza na watani wetu tumejidhihirisha kwamba sisi tupo vizuri. Kwa hiyo hakuna shaka tutachukua kombe letu.
Jinsi ya kuipigia kura klabu yako ya Yanga. Kwa mteja wa Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5, lipa bili, namba 4, weka lipa namba, andika namba ya biashara 887766, ingiza kiasi cha pesa, ingiza namba ya kumbukumbu 887766, ingiza namba ya siri kulipa. Kwa mteja wa Tigo, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 5, lipa kwa simu, chagua namba 1 kwenda Tigo Pesa, ingiza lipa namba 887766, ingiza kiasi cha kulipa, ingiza namba ya siri kutuma kiasi. Hapo utakuwa umeichagua klabu yako ya Yanga na kupiga kura kwa shilingi 1000 kwa kila kura moja. Unaweza kupiga kura mara nyingi uwezavyo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Nani zaidi?
Kampeni ya Nani Zaidi ya kuzichangia timu za Yanga na Simba Imezinduliwa rasmi Alhamis ya wiki hii kwa ushirikiano wa Azam Media Limited. Huu ni utaratibu unaowawezesha mashabiki wa timu hizo mbili kuchangia fedha kwa ajili ya klabu zao, kama vile anavyofafanua mkuu wa idara ya michezo ya Azam Media, Christina Kuruso.
Labda nianze kwa kusema hivi, Nani Zaidi? Ndio shindanisho ambalo tunali launch siku hii ya leo, na Nani Zaidi kwa upande wa timu zetu mbili kubwa za Tanzania ambao tunaiongelea Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunakuletea wewe mpenzi wa kandanda, mpenzi wa soka Tanzania. Kila siku tukiwa tunaenda uwanjani tunaangalia wachezaji wetu wa timu zote mbili wakipambana, wakipigana, kutupa ushindi na kutufurahisha, kutupa burudani. Leo tunakupa wewe nafasi, mpenzi wa soka, mpenzi wa klabu ya Simba, mpenzi wa klabu ya Yanga, na wewe upate nafasi ya kulicheza soka, lakini soka hilo utakuwa unalicheza kiganjani kwako. Umenielewa? Nisingependa kuongea mengi, ningependa kutaja machache. Tunasema Nani Zaidi kwa upande wa club bora Tanzania kati ya Simba na Yanga, Nani Zaidi kwenye upande wa jezi bora katika timu ya Simba na Yanga, na Nani Zaidi kwa wachezaji bora anayetupa burudani bora. Ndio maana ya Nani Zaidi. Kwa hiyo wewe unakuwa unapata nafasi ya kutuma kura yako kusema kwa upande wako wewe Nani Zaidi. Je, ni Simba au ni Yanga? Maamuzi yao unayo wewe kiganjani kwako.
Ikafika zamu ya ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha-Masingiza kutoa neno katika uzinduzi huo wa Nani Zaidi.
This is one of those projects that you cannot take for granted. Sababu it's the first time it's happening in Tanzania, by the way, where you have your rivalry clubs come under one roof to come and look at ways of how do we ensure that this rivalry and these fans that you are having are able to assist us in monetary terms. It doesn't help you to go and sit in a different bar and piga kelele, but there's nothing that is coming through to your club. So first of all, let me take opportunity to thank Azam TV, Azam Pay, and our initiator of the program, Agrinfo. You've been very hard on us. You know, the lady came to my office 3-4 times. She didn't find me, but she kept on insisting that we finalize this program. Let me go back and talk to the specifics of this project. Young African Sports Club started their own transformation agenda some time ago. It is only in the last 2 or 3 years ago that it really took some traction. And the transformation agenda is really to ensure that the club becomes a more professionalized club, a club that is able to account for every little penny that they get in their coffers.
Msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara na ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli nao wakatoa neno kwa mashabiki kuhusu kampeni hii ya Nani Zaidi na umuhimu wake kwao.
Yanga na Simba ni zaidi ya club za mpira. Kama tungezitumia vizuri namba za washabiki wetu, leo na sisi tungekuwa tuko katika hizo level za Wydad Casablanca au Mamelodi ama Ahli ama Zamalek, tena kwa uhalisia, sio kwa kusema. Wenzetu wa Azam wameiona hiyo fursa, wametuletea kupitia jambo hili la Nani Zaidi baina ya Yanga na Simba kwa upande wa mashabiki. Sisi Yanga kiuhalisia tumelipokea kwa mikono miwili na tutalifanya kwa nguvu zote, kwa sababu Yanga hatuna jambo dogo. Ukileta tukakubaliana, lazima tulipush.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya tukio kubwa hili la leo ambalo tunaamini kwamba wanayanga tunakwenda kushinda tena, kwa sababu kwanza tuko wengi, alafu pili tuna uwezo, Na tatu, kama alivyosema ndugu yangu Haji Manara, tuna furaha, na ukiwa mwenye furaha basi unafanya mambo ya kukufurahisha. Nimesikitika tu kwamba pengine nilitarajia wenzetu wangesema hapo, waandaaji wa hili shindano la Nani Zaidi, kwamba inawezekana mwisho wa siku kukawa kuna mechi hivi tucheze na wao tena, ingawa najua wangekimbia, lakini kama ingekuwepo ingekuwa jambo jema. Lakini tunawashukuru kwa hatua hii ambayo inakwenda. Sisi kwa maana ya kikosi kuelekea kwenye mchezo wetu, mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumalizie kwa kumsikiliza shabiki huyu wa Yanga, Anwar Wambura maarufu kama Yanga Kigelegele, ambaye anazungumzia kuhusu kampeni hii ya Nani Zaidi.
Tuipende Yanga kwa maneno na vitendo. Umeona? Kwa hiyo walivyonidadavulia hii Simba na Yanga Nani Zaidi, kwamba ni project ambayo inawashirikisha zaidi sisi mashabiki. Yaani hili jambo linatuhusu sisi mashabiki wa Yanga na wa pembeni pembeni na wa Simba. Kwa hiyo kama linatuhusu sisi, afu unakuta kuna yani vimaswali vidogo vidogo tu eti kwanza tunaanza hapa hapo, Simba na Yanga nani zaidi? Yanga. Wanakuja wakwambia sijui Simba na Yanga nani mwenye jezi bora zaidi? Hata hahitaji nguvu nyingi, Yanga. Simba na Yanga nani wenye wachezaji wazuri zaidi? Ni Yanga. Wewe, nimecheza na mtani wangu kwenye ligi kuu akajipoteza poteza, mara akapata sare ngao ya jamii, tumekutana FA alafu bado tena hivi kuna ugumu gani hapo kuchukua tu unaweka wa Yanga Afrika, Yanga ndio bora zaidi. Hivyo tukishasema tu hivyo tayari umetusogeza sisi. Umeweka 1000 yako, shilingi 1000 yako pap.
Baada ya kufanyika uchaguzi na kupatikana viongozi wapya watakaoongoza tawi la mkoa wa Njombe, viongozi hao wamejinasibu kutumia dhamana waliopewa kufanya mabadiliko ikiwemo kuongeza idadi ya wanachama pamoja na kuibua miradi ya kiuchumi itakayosaidia kurahisisha shughuli za timu na michezo kwa ujumla. Uchaguzi wa viongozi watakaoongoza wanachama wa timu ya Yanga tawi la mkoa wa Njombe ulilenga kuwapata mwenyekiti na katibu pamoja na makamu wao, kupata wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ambao kwa pamoja wana jukumu la kuongoza tawi kwa miaka 4 ijayo. Miongoni mwa ahadi zilizotolewa ni kuanza kwa kuongeza idadi ya wanachama.
Kuendelea kusajili wanachama wengi zaidi, kwa sababu tayari tuna wanachama zaidi ya 130. Kwa hiyo tunachokihitaji ni kusajili wanachama wengi zaidi, lakini pia kutengeneza mshikamano ambao tuko nao kuuendeleza zaidi kwa Njombe.
Wanachama wa Njombe waje kujiandikisha kwa wingi. Uongozi uliochaguliwa ni mzuri, uko imara na uko transparent, kwa maana uko ni uwazi. Tutajali kila mwanachama wazo lake, tutalisikiliza, tutalipima, lenye faida tutalichukua, ambalo halina faida tutaliacha.
Uwekezaji wa miradi pia umeelezwa kuwa ni sehemu ya mipango ambayo inatarajia kutekelezwa.
Tuna matarajio makubwa, lakini pamoja na hilo tunakwenda sasa kujipanga ili tuweze kuanzisha miradi ambayo italiwezesha tawi letu kama nilivyosema kutokuwa tawi tegemezi, toka tawi lijiendeshe. Siku moja tukiwaita Yanga Njombe kwa maana ya klabu waweze kufika hapa wakigharamiwa na tawi lenyewe la Njombe. Tuna uwezo wa kuileta timu yetu hapa iweze kukaa Njombe kama ni sio wiki moja wiki mbili, lakini ifanye michezo na timu za Njombe kwa gharama ya tawi.
Wanachama hao wameonyesha kuwa na imani na uongozi mpya uliowachagua.
Kwa hiyo sisi kama wanachama tuna imani na viongozi wetu watafanya vizuri katika eneo la kuhamasisha wanachama wawe wengi zaidi, lakini pia tuwe na miradi ya tawi kama tawi kwa ajili ya kujiendeleza kwenye safari zetu. Tunapata changamoto, watu tunachangishana, lakini kwa matarajio yetu tuwe na usafiri wetu kama tawi la Njombe.
Mimi na imani nao, na imani kubwa kwa maana kwamba tutawasaidia, na sisi wenyewe ni miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kuwasaidia. Kama mimi nilikuwa miongoni mwa viongozi wa Yanga, naamini nitaendelea kuwasaidia na kuwapa sapoti kwamba pale ambapo pengine wanahitaji mawazo yangu na nini. Maana mwisho wa siku hatujaja hapa kwamba ni siasa, hii ni vyama na hii ni Yanga.
Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anazungumzia kuhusu kusamehewa kwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Dickison Ambundo ambaye aliondolewa kikosini kwa utovu wa kinidhamu.
Wachezaji wote wamekwisha rejea kambini ikiwemo Dickison Ambundo baada ya kuwa amesikilizwa na kamati, na wakati maamuzi yake yanasubiri kwamba iweje, kwa hiyo wameona ni bora arejee kambini, lakini kwa sababu adhabu yake pia ilikuwa inahusiana na specifically na kempu iliyokuwa imewekwa Mwanza. Kwa hiyo kempu ya Dar es Salaam ilikuwa haihusiki na adhabu ile. Kwa hiyo ataendelea kuwa sehemu ya kikosi kufanya mazoezi na wenzie, wakati masuala mengine ya kinidhamu juu ya kile alichokifanya Mwanza yakiendelea kuchukuliwa.
Kikosi cha vijana cha Yanga, yani Yanga Under 20, kitashiriki ligi kuu ya vijana wenye umri wao katika michuano itakayoanza hivi karibuni.
Ya kwanza tunashukuru kwamba draw imetoka, lakini pia tuna masikitiko kwa sababu katika hali ya kawaida hizi timu sisi tunaziweka kambini kwa msimu mzima. Lazima tuseme na TFF waelewe, tunaziweka kambini msimu mzima na hawa wachezaji wanalipwa mshahara msimu mzima, alafu mashindano yanakuja kufanyika mwisho wa msimu. Kwa hiyo kwa klabu ambazo uchumi wetu kama huu wa sasa na timu zile hazina wadhamini, hazina nini, zinategemea fund kutoka timu kubwa, ni maumivu makubwa sana. Tunashukuru draw imetoka. Sisi timu ilikuwa iko kambini na inaendelea na mazoezi. Kwa sasa hivi ni kuendelea tu sasa kuangalia kwamba group letu liko na nani na nani na wanachezaje, na tujipange tuone tunaenda kufanya nini juu yao. Msimu uliopita tulishika nafasi ya pili. Haikuwa mbaya sana, ingawa ilituumiza kwa magoli yetu kukataliwa na vitu kama hivyo. Msimu huu tunaamini kutakuwa kuna maboresho pia hata kwenye swala la uamuzi wa mechi yenyewe, na lengo letu ni kwenda kutoa hilo taji. Kwa hiyo vijana wetu wako tayari, na naamini kwa kipindi chote hicho walicho train, wamecheza mechi za kirafiki nyingi, maana yake wako tayari kwa ajili ya michuano hiyo. Issue ya Yanga huwa haina vijana, haina wanawake, tunajua. Na so long as tunakwenda katika kipindi ambacho ligi kubwa itakuwa imekwisha, basi focus yetu sisi wote kama management, uongozi, nani na mashabiki wote tutaelekeza kwenye vijana ili tuweze kuendelea kupata burudani.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu iwe isiwe, Yanga ndiyo timu bingwa.
Jinsi ya kuipigia kura klabu yako ya Yanga. Kwa mteja wa Airtel, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5, lipa bili. Namba 4, weka lipa namba, andika namba ya biashara 887766, ingiza kiasi cha pesa, ingiza namba ya kumbukumbu 887766, ingiza namba ya siri kulipa. Kwa mteja wa Tigo, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 5, lipa kwa simu, chagua namba 1 kwenda Tigo Pesa, ingiza lipa namba 887766, ingiza kiasi cha kulipa, ingiza namba ya siri kutuma kiasi. Hapo utakuwa umeichagua klabu yako ya Yanga na kupiga kura kwa shilingi 1000 kwa kila kura moja. Unaweza kupiga kura mara nyingi uwezavyo. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Nani zaidi?